Wa idha bushira ahaduhum bil untha, ilikuwa mmoja wao anapopewa taarifa, na Mwenyezi Mungu ametumia neno bushra, bishara ni habari njema, mara nyingi inatumika hivyo. Wa idha bushira ahaduhum, akipewa habari njema mmoja wao, bil untha, kwamba alhamdulillahi umepata mtoto wa kike. Dhalla wajhuhu muswadda, baada ya taarifa hizo uso wake unataghayar, hali yake inabadilika, mazingira yake yanakuwa hayana furaha tena. Kwa nini anabadilika? Kwa nini uso wake unabadilika? Anasema min sui ma bushira bihi, ni kwa sababu yeye anaona amepewa habari mbaya. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi, anajificha ficha watu wasimuone, anajificha ficha watu wasimuone, akidhani na kuamini kwamba yeye ana aibu kiasi cha kwamba watu hawapasi kumuona. Kwa nini? Min sui ma bushira bihi, imani yake anaona amepewa habari mbaya, habari zisizo za furaha, habari zenye kukera, na habari zenyewe ni kule kupewa habari kwamba mkewe amejifungua mtoto wa kike. Wakati huo akiwa na huzuni, wakati huo akiwa kadhim, wakati huo anapojificha ficha anakuwa na mawazo tofauti tofauti. Ayumsikuhu ala hunin, je, amlee mtoto yule katika hali ya kuwa yeye mzazi awe dhalili kwa kujiona kwamba amezaa mtoto wa kike, jamii itamcheka. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi, au amfukie na kumzika katika mchanga, hali ya kuwa yule mtoto haujafika muda wake wa kuzikwa. Allah tabaraka wa taala anasema, ala, zindukeni Waislamu, saa ma yahkumun, maamuzi haya waliokuwa wanayapitisha, Allah anasema ni maamuzi mabaya. Lakini hawa makafiri waliokuwa wanachukia wao kuambiwa mkewe amezaa mtoto wa kike, ndio hao hao waliokuwa wakimnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ana watoto wa kike. Imekuja katika Suratu Najmi, Allah mtukufu subhana anawauliza kwa hamzatul inkari, alakumu dhakaru, ni kweli nyinyi ndio wastahiki wa kuwa na watoto wa kiume? Walahul untha, yeye Allah ndiyo awe na watoto wa kike? Ili ni suala lililokuja kwa tariqatul inkar. Allah akasema tilka idhan qismatun dhiza, mgao huu utakuwa ni mgao wa dhulma. Kile usichokipenda ndio unamsukumia mwenzio, kile unachokipenda ndio unajisukumia wewe. Mgao huu ni mgao wa dhulma. Katika Suratu Safati Allah akaendelea akasema, ala, zindukeni Waislamu, innahum, hakika ya hao makafiri, kule kusema kwao Mungu ana mtoto, Ima mtoto wa kike au ana mtoto wa pekee. Min ifkihim, hiyo ni katika jumla ya maneno yao ya uongo. Anasema subhana, ala, zindukeni Waislamu, innahum, hakika ya hao makafiri, imma kule kudai Mungu ana mtoto wa pekee au Mungu ana watoto wa kike, maneno haya min ifkihim ni katika baadhi ya maneno yao ya uongo. Haya maneno anayakanusha Allah, hanasibiki na mtoto wa pekee wala hanasibiki na watoto wa kike. Min ifkihim, maneno haya yanatokana na uzushi wao. Kutokana na uzushi huo, la yakuluna, ndio wanasema waladallahu, Mungu amezaa, wa innahum lakadhibun, na hakika yao makafiri wale wanaosema Mungu ana watoto wa kike na hawa wanaosema Mungu ana mwanawe wa pekee. Allah anasema wa innahum, hakika ya makafiri hao, lakadhibun, wallahi wanasema uongo. Hayo siyo maneno ya kweli. Katika Suratul Israi, baada ya kuzungumzia ubaya wa kumnasibishia Allah mtoto mpaka mbingu huwa zinatikisika, akawambia makafiri, innakum latakuluna qawlan adhima, kama hamfahamu mnatakiwa mufahamu kwamba maneno ya kumnasibishia Mungu kuwa ana mtoto, eleweni munasema maneno makubwa kabisa, maneno mazito. Takadu samawatu yatafattarna, mbingu za Allah zinakaribia zichanike chanike, andaau lirrahmani walada, kwa kule kudai wanaodai kwamba Mungu ana mtoto. Kwa hivyo ukisikia mahala panazungumzwa kwa jina la mwanao wa pekee, mahala hapo kama unaweza kuondoka haraka, ondoka hapo. Mahala pamezungumzwa maneno mazito na makubwa, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaghadhibikia na kuwaghadhibikia wenye kuyasema maneno hayo. Allah mtukufu subhana anaendelea, lilladhina, kwa wale ambao kwamba la yu'minuna bil akhira, wasioamini siku ya mwisho. Lilladhina, kwa wale watu ambao kwamba la yu'minuna bil akhira, wasioiamini siku ya mwisho. Mathalu sawi, wana sifa mbaya, sifa zao ni mbaya. Watu wasioamini siku ya Kiyama, watu wasioamini kufufuliwa, watu wasioamini pepo na moto. Allah anasema mathalu sawi, watu hao wana sifa mbaya kabisa. Walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu ana sifa tukufu, ana sifa za juu, ana sifa zisizofanana na viumbe wake. Mathalul a'la. Kwa hivyo katika jumla ya sifa zake kuwa kutokuwa na mtoto. Wa huwa al-azizu, na yeye Allah tabaraka wa taala miongoni mwa sifa zake al-azizu, ana sifa za kushinda, hashindwi. Al-hakimu, ana sifa ya kuwa na hikma. Kuwa na hikma kuliweka kila jambo mahala pake, Kuliweka kila jambo mahala pake, hukumu kuiweka mahala pake, umbo la mwanadamu ameliweka kwa hikma, kila kitu Allah amekifanya kwa hikma. Kwa hivyo wa huwa al-azizu, yeye Allah ana sifa za kushinda, al-hakimu, yeye ana sifa za kuwa ni mwenye hikma. Yawezekana kwa hikma zake Allah subhana akaweka sheria, watu wakaiona sheria ile kama kwamba haina manfaa fulani, lakini kwa sababu tu ilmu yako ndogo haiwezi kufika kule ambako Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka sheria hiyo au jambo hilo. Kwa hivyo wewe inapokuja hukumu au sharia, sio lazima ujue hikima yake, bali wewe uwe kama wema waliotangulia, sami'na wa ata'ana, tumesikia amri zako ya Allah na tumetii na tutatekeleza maelekezo yako. Muislamu anatakiwa awe na sifa hiyo. Tayib, anasema lilladhina la yu'minuna bil akhirati mathalu sawi sawi, ay lihaulai alladhina lam yusaddiqu, hawa waliokuwa hawaamini mpaka leo bil akhira, wanasabu llaha albanati, wakamnasibishia Allah watoto wa kike, safhan wa jahlan, kwa upumbavu na kwa ujinga. Sifatu sui lqabihati allati hiya kalmathali fil qubhi, hawa wamethibitikiwa na sifa hiyo mbaya. Fannaqsu innama yunsabu ilaihim la ila Allahi, kasoro na aibu hunasibishwa kwa wanadamu, hanasibishiwi Allah subhana. Mwanadamu amejaaliwa azae kwa sababu mwanadamu ana mapungufu. Unafika wakati anataka msaada, kwa hivyo mtoto wake atamsaidia na kumshughulikia. Mwenyezi Mungu hana upungufu wala hana shida hiyo, kwa hivyo hana sababu ya yeye kujifanyia mtoto. Yeye hana sababu ya kujifanyia mtoto kwa sababu hana upweke wa kutaka uwingi, hana unyonge wa kutaka msaada. Yeye Allah tabaraka wa taala aghnal aghniyai, yeye ni tajiri kuwashinda matajiri wote, hana shida, hana uhitaji. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala hakuwa na sababu ya kujifanyia mtoto. Walillahi almathalul a'la, ay lahu jalla wa ala alwasful ali sha'ani, sifa zake Allah ni tukufu, sifa zake Allah hazina mfano, kama tulivyotangulia kusema. Hata ukimsikia Allah anasema yadullahi fauka aidihim, hata ukisikia Mwenyezi Mungu samiun anasikia, hata ukisikia Allah basirun anaona. Usije ukachukua sifa ya uoni wa Allah, usije ukasikia ukachukua ule usikivu wa Allah, usije ukadhani ule mkono wa Allah kama mkono alionao mwanadamu, ikawa labda anawakulia na kushoto, labda ana uhitaji wa mahala fulani kama mwanadamu. Hasha wakalla, laisa kamithlihi shay'un. Elewa hivyo tu kwamba Allah hana mfano, pamoja na kwamba ukisikia mkono basi wewe tafsiri asaitara, Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elewa hivyo. Tayib, walillahi almathalul a'la, ay lahu jalla wa ala alwasfu alali ash-sha'n walkamalul mutlaq, na ukamilifu ulioachilika, watanazuhu, na Allah yeye ametakasika na yuko mbali an sifati lmakhluqina, yuko mbali kabisa na sifa za viumbe, yuko mbali na sifa za viumbe. Allah tabaraka wa taala alikuwapo kabla ya viumbe wake. Ukisikia arshi ni kiumbe, ukisikia mbingu ni kiumbe, ukisikia lauhi ni kiumbe, ukisikia ardhi ni kiumbe, ukisikia mkunazi ni kiumbe. Hivi vyote ni viumbe vya Allah, na Allah alikuwepo kabla ya viumbe hivyo. Katika sifa aliyokuwepo kabla ya viumbe hivyo ndiyo sifa aliyokuwapo hivi sasa, kwa maana Mwenyezi Mungu hahitaji chochote. Hata ukisikia Arrahmanu ala al-arshi istawa, si katika maana kama ulivyokaa wewe na mimi, bali wanawazuoni wanaitafsiri istiwau yaliqu bijalalihi. Kwa maana gani? Wengine wanachukua abiyati wanasema qad istawa bishrun ala al-iraqi min ghairi saifin wala min muhraqi, kwa maana Mwenyezi Mungu istaula mpaka arshi, kiumbe kikubwa kuliko kiumbe chochote, Allah tabaraka wa taala anakitawalia na kukiendesha. Sio maana yake ndiyo hapo amekaa. Tayib, walillahi almathalul a'la wa huwa, na yeye Allah mtukufu subhana, al-azizu, sifa zake ni kushinda, al-hakimu, ni mwenye hikma, ail azizu fi mulkihi, al-hakimu anafanya hikma fi tadbirihi, katika kuendesha mambo yake Allah anayafanya kwa hikma. Thumma akhbara ta'ala, kisha Allah mtukufu anaeleza an hilmihi, anaeleza upole wake bil ibadi, anaeleza upole wake Allah kwa waja, maa dhulmihim, pamoja na maasi wanayoyafanya, pamoja na dhulma wanazozifanya. Faqal, kwa hivyo Allah mtukufu akasema, walau yuakhidhu Allahu nnasa bidhulmihim, lau Allah mtukufu subhana angelikuwa anawachukulia hatua viumbe pale tu wanapofanya maasi, kwa maasi wanayoyafanya, ma taraka alaiha min dabbatin, katika hiyo ardhi au dunia asingelimbakisha kiumbe yoyote, kuonyesha kwamba viumbe wote wanamkosa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachowafanya wawepo mpaka kesho ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yule aliyefanya maasi leo ndiyo atakayetubu na kuomba msamaha kesho, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake anawaita waja wake waombe msamaha kwake, yuko tayari kuwapokea Allah subhanahu. Na kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, kila usiku unapoingia Allahu Rabbuna anatoa tangazo, nani aliyefanya dhulma ya kuidhulumu nafsi yake wakati wa mchana, kama ataomba msamaha wakati huu nitamsamehe. Anatangaza hivyo pia wakati wa mchana, lakini kwa bahati mbaya wakati wa usiku tunamjibu kwa kukoroma.
Wakati wa mchana tumezongwa na shughuli za dunia. Kwa hivyo hatuna wakati wa kumwambia Allah, ya Rabbi, mimi nilikosea, narudi kwako. Kwa hivyo kinachotufanya tuwepo ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, ni rehma zake Allah subhana. Na hapa Allah ametumia lau. Kwa watu wa nahau wanasema harful imtinai limtinai, ndio Allah ametumia harfu hii. Walau yuakhidhu Allahu nnasa, lau kama Mwenyezi Mungu angeliamua kuchukua hatua za kuwaangamiza na kuwahilikisha wale watu wanaofanya maasi, bidhulmihim, albau bau sababia, bidhulmihim, Mungu hamchukulii hatua mtu kama hajafanya dhulma ya kuidhulumu nafsi yake. Kama Allah angelikuwa anataka kuwachukulia watu hatua waliozidhulumu nafsi zao kwa maasi, ma taraka alaiha, asingeliacha katika mgongo wa ardhi, min dabbatin, hata min ya bayani, hata mmoja. Min ya bayani siyo ya tabiidhi, min dabbatin, asingelimuacha yoyote. Ay ma taraka ala al-ardi ahadan, asingelimuacha hata mmoja. Yadubu ala dhahariha, anayetembea katika mgongo wa ardhi, min insanin wa hayawani, toka wanadamu mpaka wanyama, mpaka wanyama wanaoneana, basi asingelimuacha yoyote. Lakini kinachotufanya tubakie ni rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, walakin, lakini yuakhiruhum, Allah anawapa muda, anawachelewesha viumbe hao Allah, ila ajali musamma, anawabakisha mpaka ule muda uliotajwa wa kila mmoja wao kuondoka katika dunia. Aya hii kama kwamba inaungana na aya iliyokuja katika suratu Taha, walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizama wa ajalun musamma. Aya inasema kama hivyo, lau si kama Mwenyezi Mungu alishauhukumia ummati Muhammad ubakie katika dunia mpaka uje kuwahiwa na kiyama, kwa makosa wanayoyafanya ilikuwa na wao wameshastahiki kuangamizwa. Lakini ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuhukumia ummati Muhammad kwamba ummati huu ataubakisha mpaka kiyama, na kila mmoja ataondoka kwa muda wake aliyopangiwa. Wama kana linafsin an tamut illa biidhnillahi kitaban muajjala, kila mtu ana muda wake. Kwa hivyo Allah anatuambia hivyo, walakin yuakhiruhum, lakini Mungu anawapa muda, anawachelewesha viumbe hao ila ajali musamma, mpaka muda ambao umetajwa. Ay walakin yuakhiruhum ila waqtin muayyanin, mpaka wakati ulioainishwa. Taktadhihi alhikmatu, wakati ambao hikma za Mwenyezi Mungu ndiyo zimepelekea kuchukuliwa hatua hapo.